Akizungumza na wakulima wa mpunga, afisa kutoka kampuni ya mbolea Minjingu, ndugu Saidi Ali, ameshukuru serikali kulipatia ufumbuzi swala hilo kwa kuwapatia mbolea yenye viwango.
Tulikuwa tunalia sana kwa mbolea, zilikuwa zipo lakini hazina viwango na bei zilikuwa kubwa, lakini sasa hivi serikali imetuletea mbolea zenye viwango Na nyinyi wenyewe mmeziona, kila mnapopita unakuta watu wanakuuliza Minjingu, Minjingu. Zamani wakikuuliza inapatikana wapi, lakini sasa hivi hawaulizi tena kwa sababu imeenea Zanzibar nzima.
Aidha, amewasisitiza wakulima hao kutumia mbolea hiyo kwa viwango sahihi ili waweze kufikia malengo katika uzalishaji, huku maafisa kilimo wakiwataka wakulima hao kufuata maelekezo ya wataalamu wa kilimo.
Tumie mbolea hizi kwa viwango sahihi, kwa sababu kuna wengine utawakuta wanatumia mbolea kilo 3, ametumia Minjingu kwenye robo eka, itafanya kazi lakini kwa asilimia ndogo. Kiwango sahihi jamani, kwa hii mbolea ya kupandia DAP Plus ni kilo 75 kwa eka moja. Tupo jamani? Na hii Can Plus ambayo ni ya kukuzia ni kilo 100 kwa eka moja.
Lakini sasa hii mbolea Minjingu ambayo tunaweka baada ya siku 14 ni mbolea ambayo tunaita DAP Plus. DAP Plus hiyo kazi yake kwanza inashajihisha ule mmea kutoa mizizi kwa wingi. Yaani DAP Plus ina kiwango kikubwa cha phosphorus. Na katika ukuaji wa mmea tunahitaji hiyo ipatikane kwa wingi.
Kwa kuiweka sawa ardhi, na sababu ya kuiweka sawa ardhi ni kwa sababu ili mpunga wakati utakapokuja panda mpunga uweko saizi moja.
Hata hivyo, baadhi ya wakulima wa mpunga wamesema pamoja na changamoto za mvua nyingi, hali ya uzalishaji itakuwa vizuri. Nikiripoti kutoka kisiwani Pemba, ni mimi Maulid Hamisi, Zanzibar Cable Television.